Ni Steven Nzioka.
Namna kamati maalum ya bunge la kaunti ya jiji la Nairobi imeendeleza vikao vyake kwa madhumuni ya kuchunguza jinsi ukusanyaji wa kodi unavyotumiwa. Hii ni baada ya serikali ya kaunti kuandikisha idadi ndogo ya ushuru katika miaka ya hivi karibuni. Yanayochunguzwa pia ni matumizi ya akaunti kadhaa za ukusanyaji wa ushuru na wanaohusika katika akaunti hizo. Kamati hiyo maalum tayari imefichua njia fiche zinazokisiwa kwamba huenda walipa ushuru wanapoteza pesa kwa wahuni. Kamati hiyo inayoongozwa na kiongozi wa wengi Peter Imwatok hii leo iliwahoji maafisa wa mamlaka ya mapato KRA ambao sasa bado wanakusanya ushuru wa kaunti licha ya kitengo hicho kuondoka.
KRA, both bring multi-agency, internal security, we know what's going on. Just be specific. Were you correct to go against the SLA, which was requesting you to develop a system as KRA, not involve multi-agencies?
We realized that at KRA our core mandate is not system development. Then we had NMS. NMS now was the national government entity that was in charge of the transfer functions. So, having witnessed this particular challenge, then NMS introduced us to an organization which was carrying out government projects. It was called JNAM, Joint National Mapping. I can get the... It was called Joint National and Resource Mapping.
From a county perspective, you will realize that assessment, which is like what in a building approval, once you apply to do a building, there are some technical evaluations that happen. That is what we call assessment. And for you to collect revenue effectively, that assessment need to be visible and done in a system.
You have also stated that NMS introduced us to a certain body. The correspondence of that introduction in Annex 2 or 3, that was the introduction letter to a certain body. Kindly, let's be a bit evidence-based so that will guide us in our report writing.